Waheshimiwa wahitimu wa mafunzo haya, mimi leo nisiwe na mambo mengi, lakini niseme tu mambo madogo ya umuhimu wa huu ujasiriamali. Umuhimu wake nini? Kwa nini tunajifunza ujasiriamali? Wa nini? Kwa nini serikali inautilia nguvu huu ujasiriamali? Mwanzo ni watu waweze kujiajiri wenyewe, ndio haja ya huu ujasiriamali. Watu waweze kujiajiri ni kama ajira mbadala, kwamba serikali haiwezi kuajiri watu wote. Kwa hivyo tutie nguvu wapi? Kwenye ujasiriamali, ili na kwenyewe zitoke ajira mbadala. Lakini pia tuweze kupata ubunifu mbalimbali na teknolojia, tuweze kupata ubunifu mbalimbali kupitia huu ujasiriamali ambao mnafundishwa, lakini tuweze kukuza uchumi wa taifa, kwa sababu nyinyi mkianzisha vikampuni vyenu, mkianzisha mambo yenu mbalimbali kupitia ujasiriamali, mtalipa kodi. Mkiweza kulipa kodi, pengine mtaajiri na vijana wenzenu wengine, basi hapo mnainua uchumi wa taifa letu. Kwa hivyo mwanzo ni watu waweze kujiajiri wenyewe, ndio haja ya huu ujasiriamali. Watu waweze kujiajiri ni kama ajira mbadala, kwamba serikali haiwezi kuajiri watu wote. Kwa hivyo tutie nguvu wapi? Kwenye ujasiriamali, ili na kwenyewe zitoke ajira mbadala. Lakini pia tuweze kupata ubunifu mbalimbali na teknolojia. Hizi za mitaji, changamoto za elimu tutazishughulikia. Afisa hapa kutoka katika Wizara ya Vijana ametuambia kuna mikopo yetu vijana, lakini na mimi kama naibu waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, naambia kuna mikopo yenu kina mama, lakini pia ZEA kuna mikopo yenu kina mama. Ni nyinyi tu kujiweka tayari kwa ajili ya kupatiwa mikopo.
Hali zao Chambani ni ngumu. Kweli si kweli, wazazi wenzangu? Nikaamua kwa makusudi kwamba hawa ambao watachukua fomu basi na wao niungane nao na wazazi wao kuona kwamba tunakwenda hatua moja na badala yake tutakwenda hatua ya pili. Si lazima kwamba sote twende hatua kwa hatua zote tumalize. Nikasema twende hatua ya kwanza, lakini tutakwenda na hatua ya pili, ili wazazi wenzangu na wao wajisikie siku ni tukiondoka watasema tulikuwa na mwenzetu alitusaidia na sisi ulezi. Ulezi huu sio kwamba ni ulezi wa kulea kule nyumbani, hapana. Ulezi huu ni kuwa huyu mtoto mwenyewe binafsi akiweza kujiajiri yeye mwenyewe atamsaidia baba, atamsaidia mama, lakini kesho ataolewa. Huko atakapoolewa ni mawili, atakuta mazuri au atakuta mabaya. Akiyakuta mazuri ndio tunaoyaomba, akiyakuta mabaya, yule mume anataka kumfanyia mazuri lakini hana uwezo, lakini yeye mwenyewe ataweza kujiajiri.
Support katika kila jambo ambalo Chama cha Mapinduzi kimeika. Yeye kwake hajali mkoa, hajali wilaya, wala haangaliagi nani ni nani wakati ana shida gani. Nilipofika pale, huyu mama alituletea nondo tani zisizopungua 3. Naomba tumpongeze. Nikawa najifunza, kumbe haimaanishi kwamba wewe ukiwa mwakilishi wa jimbo X kwenda kuwasaidia jimbo Y. Lakini ni wachache wenye maono na mtazamo huu. Mtu anadhani akishachaguliwa kuwa mbunge au mwakilishi wa jimbo Y anamalizia tu kwenye jimbo Y. Lakini hizi ni akili ambazo na ni maarifa ambayo Mungu huwapa wachache katika dunia hii. Mimi niwaambie watu wa Chambani, mmepata bahati kwa maana ya bahati, kwa maana ya bahati. Itunzeni kama mboni ya jicho lenu. Itunzeni kama mboni ya jicho lenu. Watakaosema waseme kwamba katibu wa wilaya akaenda kumpigia Bahati debe. Nimekuja kumpigia Bahati debe.
Mafanikio yetu haya, lakini tunakabiliwa na changamoto nyingi ambazo kama vijana ni ngumu kuzitatua kwa haraka.
Miongoni mwa changamoto hizo ni kama zifuatazo. Kwanza, ukosefu wa vitendea kazi, kwani mafunzo tumeshapatiwa ila vitendea kazi hatuna. Lakini vile vile ukosefu wa rasilimali fedha, ukosefu wa wafadhili kwa ajili ya kutuunga mkono, ukosefu wa mitaji na masoko, ukosefu wa mikopo na misaada, hususan sisi tuliopo vijijini. Mheshimiwa mgeni rasmi, mikakati yetu kama vijana ni kuhakikisha tunafanyia kazi kwa vitendo yale yote tuliyojifunza, kutoa elimu kwa vijana wenzetu, kuendelea kumsapoti mama kivitendo ili aweze kuendelea tena na vijana wengine, vile vile kuendelea kushirikiana na serikali, taasisi binafsi na mashirika ya maendeleo ili kuleta maendeleo kwa vijana na taifa kwa ujumla.